Khadija Kopa ameweza hapa kutaitishwa na waandishi wa habari na kuulizwa kuhusiana na hali ambayo kwa sasa kwanza wasanii wanaipitia, kwa sababu tunaona wasanii sasa hivi wana hali ngumu kweli kweli. Show ndo hivyo, mwisho wa mwaka unaisha, lakini ni Nandy tu ndo ameshatangaza show Zanzibar, lakini wengine wamekaa kimya. Harmonize naye niliona ametangaza show na nini, lakini wengi wao wamekaa kimya, na hiyo ni kutokana na hali ya hewa haiko vizuri. Hali ya hewa haiko vizuri. Watanzania mashabiki ni kama hawako sambamba na wasanii wao. Sasa Khadija Kopa bwana akakutana hapa na waandishi wa habari na wakawa wamemuuliza kuhusiana kwanza na kauli ya Diamond Platnumz aliyoitoa kwamba watu wafanye kazi nini, kama ambavyo sasa hivi tunaona trend ni hiyo kwamba bwana tuko busy tunafanya kazi na nyie fanyeni kazi. Na mtu ambaye alianzisha hilo varangati ni Diamond Platnumz, ambapo alikuwa na kina Ommy Dimpoz, Marioo, Jux, na akawa jamaa amedai kwamba watu wafanye kazi na sio kila awamu wanalalamika, kiingia rais huyu wanalalamika, kiingia rais huyu wanalalamika. Kwa hivyo sasa watu ile kauli ikawa kama imewakwaza, japo Diamond Platnumz alikuja kuzungumza kwa urefu zaidi kwamba alichokuwa anakimaanisha ni kwamba watu wafanye kazi, hata hawa wanasiasa ambao wanakuwa wanawapigania aidha labda kama Tundu Lissu wanampigania labda aingie madarakani au wanampigania labda katika vitu ambavyo anakuwa anavifanya, ye yuko kazini kule. Kwa hivyo watu pia wasijisahau wakafanya kazi, wakaacha kufanya kazi na vitu kama hivyo, kwamba hata siasa hao wenyewe wako kazini. Hao wanaoambia muandamane wako kazini, wanaoambia sijui mfanye nini wako kazini. Aliongea vitu kama hivyo. Sasa watu wakamsusia kwamba bwana wewe unatuambia kumbe sisi hatufanyi kazi, basi wacha tufanye kazi, hatuwasupport. Sasa Khadija Kopa akakutana na waandishi wa habari akawa amehojiwa na mawajibu yake yalikuwa ni haya hapa.
Diamond alipokuwa na Ommy Dimpoz sambamba na kina Marioo, ile kusema kwamba wananchi fanyeni kazi, acheni kulalamika.
Kumbe mnataka waambiwa wakabe watu wasifanye kazi.
Mama Khadija Kopa, lakini
Watanzania kuambia ukweli hawatupendi.
Mama Khadija la
Kwani Diamond nani? Si mwanangu kama watoto wangu wengine wote. Kufanya kazi ni muhimu. Tena nawaambia vijana fanyeni kazi. Watu sasa sasa hivi wanataka, sio mambo ya mchezo mchezo. Kutafuta hela ndo muhimu, mwanamke na mwanamume. Tafuta hela kwa njia nyingine. Iwe katika fikra zako wewe mwanangu, wewe ungekuwa hujiajiri hapo mwenyewe. Wote mkaajiriwe TBC, kuna mtakaa watu wangapi nyote nyie? Nyote nyie mkaajiriwe TBC. Nafasi hizo ngapi? Lakini si umesoma, si umejiajiri hapa mwenyewe. Unataka mpaka ukaajiriwe? Sijiajiri mwenyewe.
Lakini mashabiki wanasema kama Diamond amekosea.
Kakosea nini?
Watu wanapiga kazi, watu wanapambana kila kukicha, yeye anasema fanyeni kazi.
Nipisheni mioyo, mnatafuta kunichonganisha na watu sitaki.
Mama, lakini la mwisho hili
Kufanya kazi muhimu. Tena sisi hatupendi kuambia ukweli. Fanyeni kazi vijana.
Sawa mama, lakini
Acheni kurubuniwa na watu kilemba changu.
hiki hapa mama, hiki hapa mama. Kipo.
Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba wazee wa siku hizi wanazeeka lakini hawana busara. Haya, tunafanya kazi, msitulilie kwenda huko YouTube. Wazee wa siku hizi wanazeeka lakini hawana busara. Haya, tunafanya kazi lakini msitulilie kwenda huko YouTube. Yeye anasema pambana na maisha yako brother. Haya hayawezi kukusaidia. Huyu akaja akasema hata Insta hutakiwi kuonekana jamani, futa kabisa. Huyu akaja akasema hauna cha kuandika wewe. Huyu anasema kwamba hutaki kuambiwa ukweli, fanya kazi. Fanya kazi. Sasa wewe kwamba sasa wewe msuniri Lissu ama Samia wakulete. Okay, alikuwa anaonyesha kwamba sasa wewe msubiri Lissu anamaanisha ameandika msuniri. Lakini akasema kwamba sasa wewe msubiri Lissu ama Samia wakuletee ugali. Kufanya kazi lazima mwenzio kwamba mwenzio anajiuzia zangu half cake hapa. Sasa wewe endelea kupiga porojo mitandaoni. Huyu akaja akasema maskini na wivu waga ni ndugu jamani. Huyu anasema basi au usifanye uwe unapiga tu kelele mitandaoni alafu uone kama maisha atakwendea. Huyu akaja akasema kwamba sawa mama, ndo tunafanya kazi, mtakula joto la jiwe.
Eti sawa mama, ndo tunafanya kazi lakini mtakula joto la jiwe. Huyu anasema kwamba kujidanganya nako joto la jiwe, au kwamba kujidanganya nako joto la jiwe utakula wewe. Nasibu na Jux wako huko Nigeria wanafanya yao. Roho na akili za kimasikini, kuona unamkomoa maskini mwenzie, wakose wote. Roho na akili za kimaskini kuona anamkomoa maskini mwenzie wakose wote. So huyu hapa anasema Watanzania wengi wana roho za kimaskini. Huyu akaja akasema kwamba sasa kumbe wa Nigeria wanawasaidia sisi YouTube, wanatuita tukafanye nini? Si wasubiri wa Nigeria ndo waende huko. Huyu anasema kwamba ndio tupo kazini mama, we relax, sawa kabisa. Huyu anasema wenzio wapo Nigeria wanapiga maisha haya, we mwenzangu na mie una nauli ya kwenda hata Kenya. Huyu akaja akasema kwamba hilo utakula mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba sawa kaka, haina shida, lakini tambua kuwa huwakomoi wasanii, maisha yao yanaendelea. Huyu akaja akasema kwamba litamkuta jambo huyu mama, akaweka emoji za kulia. Huyu akaja akasema fanya kazi bwana, wacha kupiga kelele, fanya kazi. Huyu akaja akasema basi kasheshe, hata ukiambiwa ufanye kazi unanuna kweli, ndo tumefikia huko. Huyu akaja akasema hii nchi ya ovyo sana ise. Huyu anasema nimecheka mishipa ya shingo na macho yamenitoka mpaka nikaangusha kiremba. Huyu akaja akasema yani by the way hapa anasema kwamba nimecheka mpaka mishipa ya shingo na macho mpaka mishipa ya shingo na macho imemtoka mpaka anaangusha kilemba. Okay, anamzungumzia Khadija Kopa. Yeye akaja akasema yani amepaniki. Yeye anasema nyie ndo mmepaniki, mloshindwa kukomboa nchi, aibu. Yeye akaja akasema kwamba yeye alikubali kuambiwa ukweli. Yeye alikubali kuambiwa ukweli. Yeye anasema tafuta hela babu we. Kwani anakula kwako huyo? Haya bwana.